Ni patanisho hizo, unajua patanisho.
Dai, ni ndo jambo.
Radio Jambo.
Dai.
Umeshtuka?
Sasa mimi nakuanga shabiki wenu. Dai, wow. Mimi nasikizanga wengine kumbe yangu inakuja.
Na kwani leo ulikuwa wapi? Ulikuwa umelala? Hujafungua radio leo?
Hata nimetoka tu job kama nimefungua.
Na kwa nini unashtuka tukikwambia ni Radio Jambo?
Hata unajua kuchoka. Yeah, so unasikiza kwa usingizi ukienda ukienda kabisa.
Ulikuwa unalalalala. Haya, ongea na Irene.
Yes.
Ongea na Shanzu.
Peter. Peter. Hello.
Irene.
Mm?
Wewe ni wazimu. Guys.
Radio Jambo patanisho
Mi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Kwa sasa tunaingia patanisho na ningependa kumpigia huyu shabik Bwana Hassan ambaye anasema alikosana mke wake.
Hassan.
Actually hakukosana, mke wake aliondoka kwenda kwao shughuli fulani, lakini baada ya pale akamzimia simu, hawajaweza kupatana. Kwa hivyo naomba Hassan uweze kushika simu yetu ili tuweze kujua kilichotokea na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo kama hii simu iko sawa. Hello.
Yes, habari ya leo.
Salama sana Hassan, habari ya leo?
Mimi niko poa. Naitwa Kasim.
Oh, unaitwa Kasim.
Kasim.
Yes.
Lakini si hata Hassan pia nimeona imeandikwa Kasim Hassan.
Yes, eh.
Ama unataka tutumie tu Kasim?
Kasim ndio mzuri eh.
Haya, ikiwa umeweka radio hapo nyuma naomba uzime kwanza.
Ndio.
Umezima eh?
Kabisa.
Haya, hebu tueleze kwa ufupi kilichotokea Bwana Kasim.
Tulikosana na bibi yangu na akaenda kwao kutoka mwezi wa 4.
Mlikosania nini?
Chenye tu tulikosania ni kuwa siku mob tu. Sasa tukajaga anaenda kwa one week akamaliza mwezi kule without communication.
Okay, Bwana Kasim, natatizika kukupata. Huenda umeweka speakerphone.
Hapana, ni network tu kwetu ndo inakuwa na shida.
No, sikupati vizuri na ningeomba nikupate vizuri na hatuna muda. Hebu tueleze ni nini ilifanya mkakosana akaenda kwao?
Ni trip mob tu za kwenda kwao, aliniaga anaenda kwa one week na akamaliza mwezi kule without communication yoyote.
Okay, ndugu yangu umeniambia mulikosana ndiye akaenda kwao. Kwa hivyo mulikosania nini kabla aende kwao?
Hizo tu trip mob wake.
Oh, mulikosania safari zake nyingi za kwenda kwao.
Yes.
Kila wakati huwa anaenda kwao.
Hivyo tu.
Sasa ulipomuuliza akaamua kwenda zaidi.
Akaamua kuenda kule na tulipoongea akasema eti amezuiwa na wazazi wake. Sikuwa nimepeana heni, sawa. Hivi sisi nikakumana, wazee wakaenda kule wakaongea na hiyo maneno ya wazee ikaisha. Sasa ikabaki ni mimi na yeye ndio hatuelewani.
Oh, kwa hivyo mlimalizana na wazee lakini wewe na yeye hamuelewani, hataki kurudi.
Ina maana ni hivyo juu hata ashiki simu yangu. Yes.
Na ndio maana umeileta hapa patanisho ili tuone vile mtaweza patana eh?
Ndio hivyo.
Haya. Sijui ni nini umeweka kwa simu yako inanisumbua sana. Sijui kama umeweka hizi sauti za kubadilisha sauti. Sikupati vizuri.
Hapana, ni network tu ndugu yangu.
Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Ni sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Haya, tuende kazi. Ningependa sasa kumpigia huyu mwanadada kulingana na huyu shabiki anasema eti mwanadada alipoenda kule alimzimia simu na anasema shida imetokana ni safari zake nyingi za kwenda kwao.
Please enter your complete PIN number.
Walipo zungumza inakaa ni kama mwanadada alikasirika. Sasa akaenda for good na amezima simu yake ama amemblock.
Hello.
Naam.
Nazungumza na Mwana City. Habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa jijini Nairobi. Na ni kwa sababu kuna huyu ndugu ametutumia SMS anasema mlikosana ukaenda nyumbani na angependa kama labda alikukosea aweze kuomba msamaha na aone kama unaweza rudi. Huyu bwana Kasim, unamjua?
Namjua.
Yuko hapa kwa line. Bwana Kasim,
Yes.
ongea na Mwana City.
Hello cutie.
Hello.
Habari ya leo?
Sawa.
Cutie, mi naomba kaa nilikukosea unisamee na urudi nyumbani tuendelee na maisha. Juu ulisema nitumane mzazi na alikuja akaongea na mamako, mambo ikawa sawa. Sasa sijui ni nini ambayo hutaki kuongea na mimi.
Sasa hivi nikuulize.
Naam.
Sasa wewe hapo una shida na kwamba ni mahali pako ni uende upige simu kwa Radio Jambo useme kuwa tulikosana. Kwani mahali ulikuwa huwezi fika? Ama ni makosa gani ambayo tulikosana tumeunganisha kwa redio na huku niambia?
Hapana, nakuomba tu nisamee juu nimekwama. Naomba urudi nyumbani please.
Kwani sio wewe mwenyewe ndio ulikuwa umesema unitaki wakati ule? Ama sio?
Hapana, nakuomba unisamee na urudi nyumbani please.
Alafu sasa hebu utakuwa umepa wewe, yani utuma message huko tupatanishe. Ulikuwa umeambia nani? Mbona ukipiga simu zako wanashika na watukosani? Si ulikuwa uniambie mwenyewe.
Hapana, nakukola hata jana nilicall but hakushika simu na nikashindwa, kuna msaada mwingine juu kaa ni wazazi nimetumana. Haya,
Sasa kwani mama yako alikwambia huko?
Chenye tu aliniambia ni kuwa eti mpaka ufikirie. Sasa hata nikipiga simu ushiki bado. Sasa nashindwa ni nini chenye kinaendelea, na ndio maana nimefanya nitafute msaada mwingine. Sasa nakuomba tu unisamee mwenyekiti please, na urudi nyumbani.
Waweza fanya venye ulikuwa umeambiwa, lakini si ndio?
Aya, Mwana Sita. Naona ni kama unalalamika kwamba amekuleta patanisho. Hauko unatarajia, eh? Hakuwa amekueleza eh?
Alikuwa aniambia sababu ya kuwa sio kwetu tumekosana sana, ile ambayo siwezi kuongea na yeye, na yeye waja kwetu tunaongea, anakuja kuongea na watu hapa nyumbani, hakuna mwenye ashai kukuja hapa nyumbani, ni saa kukosana kuko.
Lakini anasema ati amejaribu njia zote, amejaribu kuongea na wazazi, wazazi wakakubali. Lakini anasema shida ni wewe ndio umekataa kukubali. Sijui shida inatokea wapi.
Unajua kikwazo kiko sababu ya kuwa unaelewa tayari venye maisha yako. Alafu mimi nilienda nikakaa kwao, siwezi kukaa kwetu, nilikuwa niko kwao, nilikaa kwao kwa muda, nikawa niko kwenye masomo, nilikuwa nimefikiria na hii mambo na kio. Sasa hii mambo ya kio sasa ile kuwa niko kwao, alafu masomo iko huku nyumbani, ikawa ni ngumu ile mimi kukaa kule kwao, sababu ya kuwa saa zingine nikikaa kule nakosa masomo, mpaka ilibidi niache masomo sababu ya huko kwao. Maana alikuwa akisema mimi saa zote niko nyumbani, saa zote niko nyumbani, wakati nilikuwa natafuta maisha yangu ya mbeleni, na nikaacha shule sababu ya yeye.
Oh.
Na hakuna chenye cha maana chenye alikuwa akinisaidia isipokuwa kukula tu. Na unajua kukula, hakuna mtu ambaye ananyimwa kukula, hata jibwa mwenyewe anakula. Sasa
Kwa hivyo okay, nakuelewa Mwana Sita. Kwa hivyo bado uko shuleni na shule iko karibu na huko kwenyu, na ndio maana umekuwa ukipiga safari za kwenda kwenyu ili usome eh?
niliacha shule sababu yeye alikuwa akilalamika saa zote, anasema mi niko nyumbani, niko nyumbani, na wakati nilikuwa natafuta maisha yangu. Alinifanya nikaacha shule, alafu baadaye nikawa niko nyumbani, tulikuwa tumeenda mazishi Bungoma. Akanitumia message ananiambia njoo uchukue vitu zako, mi nimechoka kukaa na bibi. Nikampigia simu akaniambia sitaki kushika simu, sijisikii kuongea na simu. Sasa alikuwa ananiongelesha ujeuri, kumbe baadaye atakuja anitake tena.
Alileta ujeuri, sasa hivi ameileta patanisho. Anyway, wacha niongee naye kidogo. Bwana Kasim, eh?
Yes.
Kumbe hizi safari ambazo mke wako anafanya ni za masomo, za kuendelesha masomo yake. Kwa sababu pale nyumbani kama vile ameeleza amekaa tu, kazi ni kula tu. Na umesikia amesema hata mbwa kazi yake ni kula tu. Eh? Hakuna chochote ambacho anafanya. Eh? Eh?
Sawa, alikuwa kwa masomo, but hiyo masomo hata ilikuwa imeisha, unaona. Kwanza hiyo masomo ndio tabu zote, but mimi nilivumilia tu kwa kuwa nilikuwa nampenda. Sawa. Pamoja na yote, mimi nilikuwa naomba tu,
Ulikuwa unaomba arudi nyumbani
naomba rudi nyumbani kama hiyo masomo iliisha.
kama masomo imeisha. Okay, wacha nimuulize Mwana City.
Naam.
Sasa utarudi ama mpango wako ni gani?
Mimi mama yake alipiga, nikamwambia enda kaambia mtoto wake nitafikiria, sababu kwa kuna last week alinipigia simu na namba tofauti.
Okay, kwa hivyo bado unafikiria.
Nafikiria sababu kwa kuna uongo alitumia hapa katikati. Nilikuwa niko na nia ya kurudi kwa sababu kwa hakuna chenye kwa tumekosana kikubwa. Lakini hapa katikati alinipigia simu na namba tofauti, alafu baadaye alimaliza huyo mtu ananipigia simu. Sasa nipigie simu usiku wa manane, ananiambia nitafute watu wa kwao, nimwambie ameshikwa, sijui alikuwa anajinyonga. Sasa hiyo story ikaenda hivyo, baada ya siku mbili tatu, kuna mtu akajinyonga, akajaribu kujinyonga, akaacha kujinyonga kweli. Akakuja nyumbani, ana alama kweli alikuwa amejinyonga wala nini. Yaani hiyo story pia mamake alikuwa hajui kuwa alikuwa amejinyonga. Hivi inakuta ni kama ni mchezo wenye alikuwa anacheza. Alafu baadaye huyo mtu naye anarudi ananitext, ananitukana matusi. Sasa nikaona ni kama plani yenye alikuwa amepanga wote wawili. Hiyo story hata ikatoka. Ndio jinsi mamake alivyokuja kuongea story hapo, mimi nikamwambia tu sikutaka kumkosesha ile imani yule mwanamke watu. Nilimwambia nenda kaambia mtoto wako nitafikiria. Lakini mtoto wake nilikuwa nishaongea naye tayari, nikamwambia mimi sina haja.
Okay. Haya, nimekupata.
Nilikuwa nishamalizana tayari na yeye.
Haya, Bwana Kasim.
Naam.
Unaona vile uliharibu mambo bana. Wewe tayari alikuwa shakubali, Mwana City alikuwa shakubali anarudi, ukaweka njama mipango eti ndio akuonee huruma ati unajinyonga, kumbe ilikuwa tu ni story. Eh?
Ndio nilifanya yote hiyo kwa sababu nani sikuwa namuelewa kwa kweli. Kweli na
Ulitumia hiyo njama ili aweze kurudi, akuonee huruma urudi, eh?
hiyo tu ndo nataka.
Lakini sasa imagine unaona unashtua mwanamke namna hii, ati unaweka mtu anampigia simu ati anajinyonga, hata karibu kukufa, kuja haraka, ameshaingia kwa kamba. Eh? Sasa hii ni mambo gani ndugu yangu bana? Hapo ulicheza vibaya ndugu yangu. Hata kama ilikuwa ni ujanja ya mke kurudi, hapo ulicheza vibaya. Mwana City.
Naam.
Kwa hivyo sasa itakuchukua muda gani kufikiria? Kwa sababu huyu ndugu anasononeka, angependa muweze kurudiana. Akupatie muda gani?
Yes, na mimi si wakati yeye akiniambia hana haja ya bibi, si ni kumaanisha alikuwa kuna penye alikuwa amepata pa kushikilia. Unajua hii maisha si ya kupeleka mbio saa hizi. Ukiangalia maisha venye imefikia si ya kupelekana mbio na mapenzi.
Hiyo ni kweli.
Hiyo si maisha ya kupelekana mbio na mapenzi. Na niache nifikirie hata kama sitaki. Naye na akiona nimenyamaza ajue mimi sina haja. Akiniona nimenyamaza tena mimi ninyamaze. Hakuna haja ati ya kunipeleka kwa mitandao kunipatanisha. Ningekuwa nimezaa naye hapo, ningekuwa niko na watoto, ningekuwa najiuliza hawa watoto wangu nitawahangaisha wapi? Mimi bado niko na 23, hata bado sijafikisha 23 kamili. Kwa hivyo hata nipeleke maisha yangu mbio, kama yeye anaona anaweza pata bibi mwingine, atafute bibi mwingine, anasema na mimi nitafute maisha yangu. Sababu kuwa hakuna hiyo haja. Yeye anasema masomo ilikuwa imeisha, bado sijafanya mtihani, niliacha kusoma sababu huko kwao. Sikuenda shule nikamaliza, na sasa hivi natarajia kwenda kufanya mtihani hiyo college yenye nilikuwa nasomea. Sijashika chochote sababu huko kwao. Yeye anasema mtihani ulikuwa umeisha. Ni sawa kama mtihani, kama masomo alikuwa ameisha. Mimi ndo najua kama masomo alikuwa hajaisha sababu kwa si yeye alikuwa anashughulikia masomo.
Okay. Haya. Haya, Mwana City, mimi nakuelewa vizuri sana na ningependa kukupongeza sana. Wewe ni mwanamke ambaye anaangalia mbele, mwanamke mkakamavu ambaye amejipanga vizuri. Unaangazia kwamba maisha yako iwe nzuri kwanza kabla ya kuangazia masuala mengine. Na kama vile umesema wewe ni mdogo, miaka 22, Bado una muda. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba nitawachia hapo na wanajambo waweze kutoa ushauri, kwa sababu lazima niheshimu msimamo wa wale ambao tunawapatanisha. Kama mwanadada amesema umpatie muda, tutaheshimu huo msimamo wake, na vile ameeleza pia ni kweli. Bwana anaitwa nani? Bwana Kasim, Bwana Kasim, eh?
Ndio.
Hawezi chukua mwanamke mdogo hivi eti unamweka nyumbani kule, eti yeye kazi yake ni kula tu, eh?
Mimi sijakataa, si hata nilimweka free tu na akaenda shule.
Kula
Hata mimi mwenyewe ndo nilikuwa nikilipa nauli, but hata tuheshimu uamuzi wake kama venye amesema. Yeah, kwa sababu sina otherwise. Tukawa ni shule ilikuwa mimi mwenyewe ndo nilikuwa nalipa nauli kaenda shule.
Sawa, ulikuwa unalipa nauli, hiyo nauli yako hata haijaifika hata 1,000. Kwa hivyo usiseme ulikuwa unalipa nauli, sababu alikuwa mwenyewe nikiwa nikienda siku moja nyingine siendi. Na kama ni pesa yako ya nauli pia anaweza kurudishia.
Lakini mwana City
Kwanza sasa hivi mimi naanza na maisha yangu mambo ya mapenzi.
Mwana City, kubali effort jamani, hata kama ilikuwa ni kidogo, lakini kubali alifanya angalau alijaribu. Kuna kinaitwa effort.
Yaani sawa, alijaribu, siwezi mlaumu, alijaribu. Kulingana na maisha venye iko, alijaribu, lakini kwa nini alalamikia kwa alikuwa akinipatia transport? Hiyo si kitu ambayo inafaa kufanyia watu.
Amedokeza tu, hajasema kwamba sasa hiyo ndio ilikuwa, amedokeza. Unajua anaitwa mwana City, wanaume upambana hapa nje, na akipata kidogo kugawie, kubali tu na urudishe shukrani.
Mwana City.
Sasa ukisema ni kama haikutosha ama ni haifai mwana City, mkubali tu kwamba alijaribu. Okay, kwa hivyo bwana Kasim, mimi ningependa uambie nani mwana City maneno ya mwisho tukimalizia patanisho, kwa sababu tayari amesema yeye angependa kupawa muda kidogo.
Yes. Nipo Mwana City. City.
Na kusikiza, hebu ongea na kesho tena usiwahi kuniunganisha kwenye redio hata siku moja wewe. Unaniunganisha kwenye redio kwani kuna kitu wako unanidai?
Ni sawa, si makosa yako, Mungu atakusaidia. Mimi nakuombea tu Mungu akusaidie haki.
Sawa, atakusaidia, sawa, atakusaidia, utapata bibi mwingine, kwa sababu huwezi kupata mwingine.
Sawa, si makosa yako, sikulaumu. Mungu atakusaidia, hivyo tu.
Haya,
Nadhani umenisahau sahau ndo maana.
haya, mwana City, hebu msema maneno ya mwisho, mwambie maneno ya mwisho tukimalizia.
Asiwahi nitafuta.
Da.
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 Hayo ndio maneno ya mwisho. Haya, kwaherini. Kumbe huyo bwana City ni wrong wire hivi. Hii ni live wire. Hey. Wanajambo, mtoe sauti baada saa 3.
Radio Jambo patanisho
Mi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Haya, moja kwa moja ningependa tuingie patanisho, nimpigie Irene. Irene anatueleza alikosana na mpenzi wake ama mme wake, wakatofautiana pale, lakini huyu mme wake amechukua rafiki yake, huyo ndio ako naye sasa, anataka kurudi.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa hiyo ni shida gani tena jamani, bwana Mle? Ama ni network eh?
Labda ni network.
Kwa hivyo nipige tena eh? Acha nipige tena, labda ni network.
Please enter your complete PIN number.
Ikiwa si mambo ya network, basi itabidi bwana producer uweke patanisho nyingine on standby. Ikiwa oh, imeingia sasa.
Hello.
Hello Irene, habari gani?
Nzuri sana.
Tumeona hii SMS yako.
Eh.
Unasema eti huyu bwanako, huyu bwana Chanzu eh? Mmekuwa kwa ndoa mwaka mmoja eh? Alafu kisha una ujauzito naye, ulikuja na mtoto eh?
Eh, nalioa na mtoto.
Alikuwa na mtoto.
Ndio.
Sasa one month ago unasema alikuwa amepigiwa Kupigiwa simu kutoka Nanyuki. Nani alikuwa amepiga hii simu?
Ni jamaa fulani tulionana FB alikuwa amenipigia.
Oh, alikuwa amekupigia simu.
Ndio.
Ukaenda Nanyuki.
Nikatoka nikaenda kazi. Alikuwa amenitia kazi.
Kurudi ukapata amechukua rafiki yako.
Hapana, nilitoka nilifanya hivi. Mimi tukipatana na yeye nilikuwa naishi huku Pipeline.
Niambie tu hapa kwa rafiki yako tafadhali.
Sasa kuna rafiki yangu kwa natolea maneno zangu zote vile naishi na bwanangu, maneno yana akifanya vitu mzuri namwambia, kumbe alikuwa ananichimbia na mimi sijui. Nilipoenda Nanyuki, niliambia tu rafiki yangu kuna jamaa alinitia kazi, aliniambia ni askari na niambia niende kazi Nanyuki nikaangalia venye iko ndio nikuje nijipange. Mzee hakukuwa, alikuwa kazi usiku. Na mimi wakati nilikuwa naenda kuona mtoto wangu mkubwa mahali alikuwa anakaa. Sasa nilipoenda kurudi, kumbe huyu msichana alikuwa amechukua mpaka namba ya mzee wangu kwa simu yangu, akampigia simu na akampea mpaka namba ya huyu jamaa nilikuwa nimeenda kazi kwake. Akamwambia nimeenda usherati huko. Si ndio saa hiyo ndio tulikosana, akaniambia sasa nikae na huyu mwanaume. Hata mimba si yake, ana doubt ni kama iko na watu wengi. So ndio nikajaribu kumuongelesha, amekataa. Huyu rafiki yangu anapita pita mahali nakaa ananitukana tukana, mimi akanifukuza, nikaenda nikakaa kivyangu. Sasa ndio nimejaribu kuomba kama mnaweza nisaidia nimwelezee ukweli aache kunichukua vibaya.
Ngoja kidogo, na huyu rafiki yako umesema ni kama wako pamoja?
Wako pamoja juu nilipigiwa simu nikaambiwa alikuwa huko kwenye jamaa alikuwa off, alishinda huko. Mpaka hata yeye mwenyewe huyu rafiki yangu anapita mahali nakaa anasema nitamchukua kabisa, kama mjui kutunza mabwana mtajipanga.
Na huyu rafiki yako mlikuwa mmekosana?
Tulikuwa tumekosana.
Mlikuwa mmekosania nini?
Tulikuwa tumekosania tu hiyo tena tu tabia. Ashaichukua simu nyingine kwa simu yangu akapigia jamaa mwingine akamwambia Irene anakunywanga dawa za ukimwi. Hiyo ndio kilifanya tukaachana na yeye.
Okay, kwa hivyo ni msichana ambaye alikuwa rafiki yako, ulikuwa unamtobolea siri zako zote, eh?
Nampeanga siri zangu zote, hata yeye ananiletea zake.
Sasa kile ambacho inanishangaza ni kwa nini amue kufanya hivyo ilhali mnasema mlikosania tu hayo mambo kama hayo.
Mimi sijui kwa sababu hata wakati mzee wangu akofa alikuwa anakuja tunashinda na huyu msichana hapa kwa nyumba, kumbe sikuwa najua kama kuna kitu alikuwa ananiplania. Na alikuwa anaona venye huyu jamaa ananipenda, yaani kama ni kitu ilikuwa inamuuma na mimi sikuwa najua.
Oh, kwa hivyo ni kama ni wivu tu ya marafiki.
Ni wivu tu.
Ana miaka mingapi huyo rafiki yako?
Ako na tuseme ni 25.
25 kama wewe. Okay, anaitwa nani? Jina lake la kwanza?
Anaitwa Cecilia Mwikali.
Useme majina yake yote.
Anaitwa Mwikali.
Cecilia Mwikali. Haya. Kwa hivyo wewe unataka kuongea na mzee?
Nimwelezee, nimwombe msamaha. Je, mimi hakuna kitu nilifanya na huyo jamaa.
Huyo jamaa alikuwa amekuitia tu kazi.
Kufika huko jamaa akanigeuka akakuwa anataka kulala na mimi, na mimi nikakataa. Ile kukataa ndio saa alikasirika. After kutumia namba ya mzee wangu ndio akaanza kumwambia maneno za uongo, lakini mimi nilienda mpaka hospitali Nanyuki General nikatibiwa, ikaonyeshana hakuna mahali nililala na mtu.
Okay, haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute mzee wako, eh?
Sawa.
Hapa kuna maneno.
Eh?
Hapa kuna maneno, lakini sinasema hapa kuna maneno.
Maneno ama maneno Gidi? Maneno ama maneno?
Wacha tupigie huyo mzee. Haya, ningependa kumtafuta Bwana Shanzu tusikie wasemaje.
Please enter your complete PIN number.
Huyu mwanadada anasema tayari ni kama yule mrembo ashanyakua bwanake, na hata huwa anapita pale akisema eti nitamchukua ama nishamchukua na kitu kama hicho, yaani anapita akitoa hayo matamshi.
You are the master of your destiny. You can influence.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Direct and control your own environment. You can make your life what you want it to be. You are the master of your destiny. You can influence, direct, and control your own environment. You can make your life what you want it to be.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call.
Bwana Shanzu, shika simu yetu, shika simu yetu tafadhali.
Please enter your complete PIN number.
Hiyo ni mara ya kwanza nampigia, nataka kujaribu tena hiyo namba, na nimepewa namba mbili, kwa hivyo nitajaribu hiyo, ikishindikana nitajaribu hiyo nyingine. Hello? Hello? Nimeingia?
Ah, bado.
Oh, bado.
You are the master of your destiny. You can influence, direct, and control your own environment. You can make your life what you want it to be.
Hello?
Yes.
Chanzu.
Yes.
Habari gani ndugu?
Nzuri sana.
Unaweza ongea? Nakupigia kutoka hapa Radio Jambo. Kuna huyu Irene Masaa.
Namjua.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anatuambia anakumiss sana na angependa muweze kurejesha uhusiano. Ni patanisho hizo, unajua patanisho.
Dai, ndio jambo.
Radio Jambo.
Dai.
Umeshtuka?
Sasa mimi nakuanza shabiki wenu. Jai, wa. Yaani mimi nasikizanga wengine kumbe yangu inakuja.
Na kwani leo ulikuwa wapi? Ulikuwa umelala? Hujafungua radio leo?
Hata nimetoka tu job kama nimefungua.
Na kwa nini unashtuka tukikwambia ni Radio Jambo?
Hata unajua kuchoka. Yeah, so unasikiza kwa usingizi ukienda ukienda kabisa.
Ulikuwa unalalalala. Haya, ongea na Irene.
Yes.
Ongea na Shanzu.
Peter. Peter. Hello.
Irene. Wewe ni wazimu. Guys.
Peter, sasa mimi nataka
Yaani unanipeleka ndio jambo na tuliongea nini? Wewe uko serious.
Peter, mimi nilikuwa nataka kuhakikishia mimi sikulala na huyu mwanaume, nilikuwa nimeitiwa kikazi na nimejaribu kubembeleza nikakuomba mpaka msamaha umekataa. Sasa mimi nifanye aje?
Tuliongea na wewe aje jioni ama usiku?
Sasa ndio niambia nikupee time na nikaona unanidanganya. Sasa nikaamua nikuombe msamaha ndio ujue mimi je, tangu nioleke na wewe sitaienda kando na wewe siku hata mmoja, sikulala na huyo mwanaume.
Irene. Nilikwambia wewe si mtoto, wewe mtu mzima, sio? Nikakwambia aje? Sema venye nilikwambia, siongee.
Mimi uliniambia nikupee time, ningoje nikupee time ufikirie, lakini ile kupea time bado unaendelea tu kunitusi, nashinda unanitusia nini?
Irene,
Na mimi nilikwambia ukweli wangu wote na nikakuomba mpaka msamaha, nikakuhakikishia hata na mabarua za hospitali mimi hakuna kitu nilifanya.
shida yako ni uongo mingi. Nilikwambia aje tukiongea na wewe usiku? Mimi nataka useme venye nilikwambia tukiongea na wewe. Nilikwambia aje?
Tuliambia nikupee time ufikirie, utajua Monday ikifika utajua venye utafanya.
Nilikwambia unipe Monday, au, si Monday leo, na leo ukimiss unipe Monday, nitakuja huko tukae mimi na wewe na pasta, Uswe mbele ya pasta uambie pasta mimi sikufanya hivi na hivi, Unaona? Juu pasta hawezi danganya. Pasta ni mtu ameokoka. Hata kama hajaokoka hawezi danganya. Na akupea Biblia, ushike Biblia useme mimi Peter na hapa ya kwamba si kulala na mwanaume. Unaona? Mimi hapo nitakusamehe. Bila hiyo unadanganya.
Peter, sasa mimi nitalala aje na mtu nikiwa hivi venye niko, nilikuwa na mimba kubwa hivi kweli shwali. Na hata wewe unajua mtu alikuwa ananitia kazi, si ati huko unajua.
Wewe unaweza toka hapo usiku, unaenda kazi usiku. Kazi gani inaendanga usiku? Na mtu mjui.
Nilitoka hapa saa 7 ya mchana, nilifika Nanyuki usiku.
Venye uliona mtu akae kueleweka, suge tano rudi.
Ni jana nikikwambia utaanza maneno nyingi, ndio maana nikaenda kisirisiri, nikaambia tu Mwikali peke yake. Kumbe sikuwa najua kama atanifanyia hivyo venye alifanya.
Kwani Mwikali ndio amekuoa na mimi ndio nimekuoa?
Na sienda alikutumia namba na akakwambia mpaka mahali nimeenda.
Juu aliona unakosea, unanifanyia vibaya.
Okay, kwa sababu ya muda ningependa nijue mwelekeo wa hii kesi yenu. Sasa
Gidi.
Bwana unaitwa Shanzu eh?
Mimi naitwa Shanzu.
Sitaki uanze story nyingine kwa sababu time inaenda, tunataka tumalizie. Wewe msimamo wako ni gani bwana Shanzu?
Mimi msimamo wangu kwa mtaani nilikuwa nampenda sana, lakini yeye alinikosea.
Ndio nakuuliza msimamo wako ni gani sasa hivi bwana Shanzu?
Nilimwambia kuna mwenye alimlea anakaa na huko Tasi, walikaa naye ni pastor. Gidi kamwambia akitaka nimsamehe taenda huko leo, na tulikuwa tumeongea leo na leo kimi patane Monday.
Okay, mwende huko sijui abebe leo. Okay, haya ushasema. Bi Irene, uko tayari kuenda kwa huyo pasta ili muweze kumalizana huko?
Yes. Niko tayari.
Uko tayari eh?
Ndio.
Haya, haya bwana Shanzu.
Hivyo tu. Ya, na mimi nilimwambia hivyo.
Okay, sitaki maneno mengi tena, nataka tumalizie hii patanisho. Time imeenda ndugu yangu eh. Kwa hivyo usianze story nyingine. Kwa hivyo ikiwa Irene yuko tayari, bwana Shanzu, wewe uko tayari kwenda leo?
Sawa. Sasa hivi siwezi make Monday.
Utaenda okay, mpaka Monday.
Juu ashaniharibu roho already. Na nilikuwa nishapanga hata.
Okay, kwa hivyo nataka Monday. Okay, kwa hivyo apange Monday, mkutane, muende kwa huyo pasta na mmalize hayo maneno mengine ambayo yamebaki. Hiyo itakuwa sawa?
Sawa tena sana.
Okay, itakuwa sawa kwako Irene?
Itakuwa sawa.
Itakuwa sawa Monday eh? Haya, basi mpange safari, muende mkamalize hayo mengine ambayo yamebaki on Monday, sawa?
Sawa.
Okay, haya, nani? Irene, ambia mume wako maneno ya mwisho tafadhali, tukimalizia hiyo patanisho.
Yes. Baba Jen. Hello.
Hey.
Mimi nataka kuambia tu mimi nakupenda. Na mimi hata tukiishi na wewe, mimi utaiona nimekukosea na sitaienda kando na wewe siku hata moja.
Hey.
Hata tangu nipatane na wewe sitaienda kando na wewe, nitazidi tu kukupenda hata kama unakataa hii mimba, nitazidi kukupenda siku zote za maisha yangu. Sina mwanaume mwingine, ni wewe tu.
Unajua ni wewe umesema na mdomo yako. Ukirukaruka shauri yako.
Haya, Irene, by the way, una mimba ya miezi ngapi?
Sasa ndo nimeshika mwezi wa 5.
5 months eh? Okay. Haya, Shanzu, maneno ya mwisho ama ungependa kuambia Irene tafadhali mwambie.
Mimi naweza mwambia tupatane hiyo Monday, tuongee na yeye na pasta. Kutoka hapo mimi nitamsamehe. Mimi saa hii siwezi hata ongea chochote. Juu hata saa ashanikoroga akili, tulikuwa tumeongea na yeye. Hivyo tu.
Na Shanzu, labda nikuulize,
Niulize baba.
Mwikali yuko wapi?
Mwikali ni beste yake, wanakaa na yeye.
Okay, na hapo kwako anakuja mara ngapi?
Hata hajai kuja, hata hajui nyumba iko wapi. Anajua tu mimi nakaa 44 Githurai. Anajua tu Githurai, lakini kwa nyumba hajui.
Bwana Shanzu, unajua hata mimi naweza kukuambia ubebe Biblia. Huyu Mwikali tafadhali niambie, huyu Mwikali
Mimi nitabeba. Mimi wala I'm ready. Nitabeba. Sema mimi nitabeba. Sema mimi haki niko ready.
hauna uhusiano wote na huyu Mwikali?
Hata hajui nyumba iko wapi. Anasikia kama tunakaa 44 lakini hajui ni wapi.
Kwani ulihama mahali ulikuwa hapo awali?
Hata siwezi hama juu mimi ni mwanaume, siwezi hama. Niko tu hapa bado naishi.
Lakini Mwikali si alikuwa anakuja na huyu nani, huyu Irene kwako?
Hajawahi kuja.
Irene, Irene ulikuwa unatudanganya.
Hajawahi kuja kwa nyumba. Tunakwambia huyu msanii muongo huyu, muongo gaidi sugu.
Alikuwa na Peter. Hello. Sijadanganya, Peter akuwa off ndo alikuwa anakuja huku na Mwikali anakuja hapa kwangu mahali mimi nakaa na Peter akiwa hapa. Tunashinda the whole day na wao wote.
Kwani hamuishi pamoja?
Tulikuwa tunaishi pamoja lakini venye mtoto alikuwa shule nikakuja kwanza kutembelea mtoto.
Oh, kwa hivyo hapo ndio ulienda. Kwa hivyo alikuwa anakuja wakati huyu nani Peter yuko.
Ako off.
Okay.
Haya, kwa hivyo Bwana Shanzu, wewe unasema mbele ya Wakenya milioni 10 eti Mwikali hauna uhusiano na yeye.
Sina baba, sina, siwezi kudanganya, sina, na hata sina hiyo time.
Haya, enda ubebeshe mke wako Biblia on Monday, maliza hao mengine, sawa?
Hivyo tu, na nashukuru.
Asanteni sana, nawatakia kila laheri. Mkipatana murudiane, mtuambie ili tufurahie hapa patanisho, sawa?
Sawa, asante.
Asante, asante sana Irene pia eh?
Na asante pia, nimeshukuru.
Haya, muwe na siku njema. Nani anasema ukweli hapa? Irene ameshikilia kwamba hakuwa na uhusiano na yule jamaa mahali alikuwa ameenda, na huyu ndugu pia anasema kwamba hana uhusiano wote na Mwikali. Who is saying the truth? Bwana Mle, utanijibu baada tu ya habari za saa 3, na Shabik pia atakuwa anazungumzia. Take your time, take your time.
Yes, I'll take it.
Hii si swali ya kurukia tu. Urudie usikize kwa makini vile Shanzu ameongea ama Peter vile ameongea na vile pia Mwikali ameongea, nani Irene ameongea, alafu niambie who is saying the truth ya, kwa sababu mmoja wao ni kama anadanganya.
Yes. Yes. Irene.
Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.